Wa Kakamega na senator. Senator, umekuwa rafiki yangu. Yeye nilikimbiza yeye pale Kibera, lakini mwisho ni rafiki yangu, yeye ndiye alifanya hata akapeleka mtu wangu nyumbani. Ndugu zangu, nataka kwamba hawa watu wa Kakamega ni watu wakubwa, wapate kutusaidia tutengeneze nchi yetu ikienda mbele. Heshima kubwa kwa Mheshimiwa Oparanya, na nataka kwamba tutasimama pamoja. Mnajua wewe ndio deputy party leader. I'm the national vice chairman wa chama cha ODM. Mheshimiwa Kalonzo utasikia akisema kwamba tunaringa tukisema kwamba ODM sisi ndio chama kubwa, na mimi kama national vice chairman nitahakikisha kwamba chama kiko imara. Lakini kubalie niseme haya, baba, nataka tukuombe tafadhali, kama mtaongea na Mheshimiwa Ruto, kitu cha kwanza, mtu anaitwa Koome lazima akamatwe na awajibike kwa mauaji ambayo imefanyika. Pili, wacha niseme hivi, maongezi ambayo tutakuwa nayo ambayo it's progressive. Ya kwanza, wale wote wamekufa tafadhali wakuwe compensated. Leo tumekuwa Ikolomani, tumekuwa kule kwa Karo, hata watu kule hawataki mwanasiasa aongee. Ni mama mdogo ambaye ameacha watoto wawili, mamake amelia hapo, baba yake amelia. Lakini nataka niseme hivi, haki lazima itendeke, kando na wale waliokufa. Baba, maongezi ambayo mtaweza kuwa nayo ni kwamba Mheshimiwa Ruto aachilie vijana wote ambao wako jela na wale wako na kesi kotini. Tafadhali, that's how dialogue must be structured. Kitu ya tatu, polisi wote. Unajua wakati nilikuwa napigwa hapa Kisii, watu mlinyamaza. Walioanza kuua vijana ambao walikuwa karibu na mimi. Leo hii tumeona mauaji makubwa. Yule alikuja kule Kisii kusimama na mimi ni baba na Mheshimiwa Kalonzo, tukiwa pamoja na Oparanya. Walianza kuua vijana kitambo. Mimi nimekuwa katika those trenches. Ndugu zangu wale first years or first timers, soma kitabu tukielekea mbele. Kenya yetu ikiingia chini hatuwezi iokoa. Mimi nataka niseme hivi, na wanakakamega mnisikize, wale polisi wote, huyu aliyepiga mtu risasi hapo Kakamega, bunduki yake inajulikana. Wale wote wanaua watu wakikata wakipeleka kule Embakasi South wanajulikana, magari zao zote zinajulikana. Mheshimiwa Ruto, ulipoingia uongozini ulisema kwamba huta witness extrajudicial. Hawa watu wameua watu ukiwa ofisini, wakamatwe vile wale wengine walioua watu wengine walikamatwa. Mimi nataka niseme hili, panya akiingia hapa katikati, na hii ni nyumba yetu, wacha niwaulize nyinyi kama Waluhya, mnachoma hii nyumba? Si tunakimbizana na panya, tunakamata, tunachoma, si ndio? Mheshimiwa Rais Ruto, tunataka tukwambie, wewe ndio umetuma mawaziri nyumbani. Hawa mawaziri ni wezi. Mimi nataka niseme mtu yoyote, ikiwa hata ni mimi ni mwizi, akamatwe apelekwe mahakamani. Hawa wangwana wameiba kwa miaka 2 peke yake, wako na mabilioni. Kamata wao wawajibike moja kwa moja. Nikubalie nimalize kwa kusema, mnikubalie niseme hili na mnisikize vizuri. Nothing is easy as it looks.
Everything takes longer than we expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. Tafadhalini wananchi watukufu, sisi kwa sababu baba umeokoa nchi hii mara nyingi.